Samueli wa kwanza sura ya 3, nasoma mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu. Emsema adimu. Sasa weka mstari kwenye hilo neno adimu. Siku zile hapakuwa na mafunuo dhahiri. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Unapotafuta tafsiri ya neno adimu kwenye Biblia za Kiingereza umetumia neno rare. Rare kwa tafsiri ni uncommon, ni kitu ambacho sio cha kawaida kukiona, kitu adimu. Kama ni bidhaa, ni bidhaa ambayo haiwezi kutosheleza mahitaji ya soko. Wazungu wanasema insufficient to meet a demand. Sasa nyakati za Samueli, Biblia inasema neno la Bwana Mungu wa majeshi lilikuwa adimu, hapakuwa na mafunuo ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo watu waliishi kama yatima, watu waliishi kama wasio na mchungaji. Kwa hiyo Israeli iliishi kama taifa la kinyonge kwa sababu hapakuwa na neno. Na unaposikia neno la Bwana lilikuwa adimu, neno si kwamba kulikuwa kuna Biblia au magombo yaliyoandikwa kwenye ngozi na kwenye magome ya miti, yalikuwepo, lakini hakukuwa na ufunuo specific kutoka juu. Unaposoma hii Biblia imegawanyika mara mbili. Neno hili kuna neno rema na neno logos. Sema amen. Kuna neno linalokuja maalum. Unapokuwa na shida umetindikiwa, lile neno linatumwa maalum kwa ajili yako kwa lengo la kuiondoa hiyo shida. Sasa neno hilo halikuwepo nyakati zile. Kwa hiyo watu waliishi kwa kutegemea sheria, sheria ambazo hazikuwa msaada wa kuwasaidia watu. Kwa tafsiri nyepesi tungesema UAMSHO ulikuwa haukuwepo nyakati hizo. Emsema UAMSHO. Kwa tafsiri nyepesi, UAMSHO ulikuwa umetoweka nyakati za Samueli akiwa mtoto. Kwa hiyo Israeli waliishi bila maelekezo, waliishi bila mkono wa Mungu. Na ndio maana kuna sehemu unaweza ukasoma unasikia kuna neno linaitwa ikabodi. Ikabodi maana yake utukufu umetoka, umeondoka, watu wameachwa na utukufu wa Mungu. Kwa nyakati hizo uwepo, UAMSHO wa Mungu ulikuwa umeondoka katika Israeli. Kwa hiyo watu walihangaika, waliishi wakiwa na kiu angalau wasikie neno la Bwana. Unaposikia adimu, ni kitu kimeadimika, kionekani, difficult to find, yani ni vigumu kukiona. Mtu ambaye ameijiliwa na neno la Bwana nyakati zile alikuwa anaonekana lulu, japo manabii wa uongo walikuwepo. Kanisa la leo linahitaji UAMSHO. UAMSHO. Yesu yuko milangoni. Bila UAMSHO hakuna mtu atapenya mbinguni. Sema amen. UAMSHO ni hitaji, ni hitaji muhimu kwa ukuaji wa kanisa na maisha ya mtu binafsi. Bila UAMSHO mtu hawezi kukua kiroho. Bila UAMSHO watu watahubiriwa, wataingia kanisani, lakini wataabudu wakiwa wapagani. UAMSHO ni hitaji kwa kanisa. Kanisa la siku za mwisho linahitaji UAMSHO. Watu wamesizi kiroho, japo unaweza kuona wanaimba, wanahudhuria ibada mbalimbali, Lakini ukiwaangalia katika darubini ya kiroho, unaona wanakaa katika hali ya ukiwa, wanakaa katika hali ya kukauka. Ile neema na ile nguvu inayoleta sura halisi ya Kristo katika mwili wa kanisa inakuwa haipo. Sema amen. Ili kanisa likue linahitaji UAMSHO. UAMSHO huongeza shauku ya watu kumtafuta Mungu na kumtumikia kwa gharama yoyote. UAMSHO ndio unaochochea shauku ya watu kumtafuta Bwana na kumtumikia kwa gharama, by any expenses. Angalia UAMSHO wa siku zile za kanisa la kwanza, Biblia inasema watu wote walikuwa pamoja kwa umoja, na watu waliuza nyumba wakaleta kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watu waliuza viwanja, watu waliuza mashamba, wakaweka thamani yao miguuni pa mitume, na kazi ya Mungu ikaenda kwa speed. Hii inaonyesha kwamba UAMSHO ndio unaosababisha watu kumtumikia Mungu kwa gharama yoyote, bila kusukumwa, bila kubembelezwa, bila kutiwa moyo na watu. Wako tayari kutoa gharama yoyote ile kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema amen. Piga kelele mpaka pale nyuma, sema amen. Ukiona tunasukumana kwenda kwenye kwaya, tunasukumana kuingia kwenye maombi, tunasukumana si kwenda mkesha, tunasukumana kwenda kwenye uinjilisti, tunasukumana si kutoa rambirambi, ndugu yetu mpendwa wetu ametangulia. Elewa kabisa, kinachomisi sio pesa, sio mali, ni UAMSHO. UAMSHO unapokuwepo, mali inapatikana, pesa zinapatikana, watu wanapatikana, kila kitu kinachohitajika kinapatikana. Usiposema amen una matatizo. Piga kelele, sema amen. Na kwa bahati mbaya, binadamu anaweza akazoea hali yoyote ile. Unanielewa? Yaani binadamu ni always anaweza kuishi kiroho na anaweza kuishi kimwili. Sikiliza, UAMSHO unapokosekana, UAMSHO unapokosekana, watu hukwepa au hushindwa kulipa gharama za wokovu. UAMSHO unapokosekana ndani ya nyumba ya Mungu, au injili zinazohubiriwa kama hazijaambatana na nguvu ya UAMSHO, watu wanashindwa, wanakwepa kulipa gharama. Yesu alilipa gharama msalabani, lakini hiyo hatusemi imetosha. Bado wewe kama mwamini unao wajibu wa kulipa sehemu ya gharama ili uokoke. Sema amen. Kwa hiyo UAMSHO unapokosekana makanisani, watu wanaanza kukwepa gharama, wanakuwa hawataki usumbufu, hawataki mambo ya kuwakosti, mambo ya kuwagharimu, wanataka mambo mepesi mepesi. Na kwa sababu shetani anafahamu UAMSHO umeondoka na watu bado wanahitaji mambo kutoka kwa Mungu, lakini kwa njia nyepesi, amewaletea njia mbadala. Mtu mmoja anasema tangu zamani njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba, imesonga, imebana, sio rahisi kupenya hapo, lakini Wameipanua, unaona watu wengi wanapita. Sasa UAMSHO unapokosekana, sasa watu wanaanza kukwepa gharama za kupenya katika mlango ulio mwembamba. Ndio sasa wanaletewa njia mbadala. Huna haja ya kuomba, chukua maji, nyunyiza, umemaliza kazi. Manake huyu mtu kama huyu amekwepa gharama, amekwepa kulipa gharama ya maombi. Na unajua maombi ni kazi. Kwa unaweza kuona kinachoendelea duniani ni hali ya watu kukwepa gharama za wokovu. Wokovu sio rahisi kuingia mbinguni. Kuna gharama unatakiwa ulipe. Gharama mojawapo ni kukana mwili wako, mwili uliojaa tamaa, mwili uliojaa vishawishi, mwili uliojaa kila aina ya shauku za kidunia. Ni lazima ukane. Na Yesu alisema, kama mtu ananifuata naye hawezi kuukana mwili wake, nafsi yake, hafai kuwa mwanafunzi. Gharama ya kwanza unayopaswa kulipa ni kukana mwili wako. Wokovu umerahisishwa sana, na ndio maana hamwezi kuona miujiza ikitendeka, kwa sababu UAMSHO ndio unaoleta miujiza, ishara, maajabu na mambo makubwa. Ili yatendeke lazima UAMSHO uwepo. Unapokosekana unaona tu pametulia. Ndio maana unaona miujiza ya kutengenezwa ni mingi. Sema amen. Kama unanielewa punga mkono. Kwa hiyo watu hawataki kufunga, vitu vinakuwa vingi, sababu ndogo inakuwa kubwa. Na kwa taarifa yako, hakuna sababu inayoweza kuzidi kumwabudu Mungu. Haipo. Kazi yako haiwezi kuwa sababu ya kuzidi ibada. Ibada ndiyo sababu kuu ya wewe kuokoka. Mungu hajakuokoka uanze kutangatanga barabarani. Alikuokoa ili uabudu katika roho na kweli, na hiyo ndiyo sababu kuu. Vitu vingine vyote vifuate hapo nyuma. Na watu wanapokwepa gharama za wokovu, automatically wanaanza kuishi maisha ya kinafiki, wanaanza kuishi wokovu wa unafiki. Matokeo ya kukwepa gharama ni maisha ya kinafiki, maisha yasiyo na kweli. Ili binadamu anayetaka kuingia mbinguni afanikiwe kuishi maisha halisi ya wokovu, wokovu wa Yesu Kristo, anapaswa kulipa gharama. Gharama mojawapo ni kuukana mwili. Gharama nyingine ni kukubali kupata hasara kwa ajili ya Yesu. Kukubali kupata hasara ya kazi, kukubali kupata hasara ya pesa, kukubali kupata hasara ya wazazi, kukubali kupata hasara ya ndugu na marafiki kwa ajili ya msalaba na wokovu wa Yesu. Inapofika wakati watu wanakataa kupata hasara, UAMSHO unatoka ndani ya kanisa. Sema amen. Maanake ilifike mahali watu wawe tayari inapofika saa ya Mungu. Ndio maana nikwambia wiki hii, jambo la kwanza, funga mkanda. Uwe tayari kupoteza masaa matatu manne kwa ajili ya Kristo. Amen. Amen. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7, unaona Paulo anasema nimekubali kupata hasara ya mambo yote. Mambo tena sio mambo mabaya, mambo mazuri. Hapa Paulo alikuwa azungumzii uzinzi. Alikuwa azungumzii nimekubali kupata hasara ya uzinzi. Faida. Kwanza alikuwa profesa katika dini ya Mafarisayo. Kama alikuwa analipwa mshahara, hauwezi kumkaribia mshahara wake. Alikubali mshahara upotee kwa ajili ya msalaba na wokovu wa Yesu.
Lazima kanisa lirudi kwenye njia, maana Yesu yupo milangoni. Wakati watu wanaona kuna amani, uharibifu utatokea ghafla. Hakuna mtu atakayekuwa anafikiri Yesu anarudi leo. Ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Tuliowadhani wataenda, tutaona wamebaki. Sema amen. Hii ni injili ya Yesu Kristo aliye hai, aliyeketi katika kiti kikuu cha enzi mbinguni, na ardhi ni mahali pa kuweka miguu yake. Hutapenya mbinguni bila kulipa gharama mpaka senti ya mwisho. Unapaswa ulipe gharama halali bila kugushi. Upewe na risiti. Mwambie mwenzako lipa gharama, udai na risiti. Sema amen. Sasa nisikilize. UAMSHO unapopungua, na hili neno kupungua, ukitafuta tafsiri zake wametumia neno diminish. Diminish manake yani ni kushuka pole pole bila watu kujua. Yani unashuka kiasi ambacho utakapoisha kabisa mnakuwa hamna habari, mmeshazoea yale maisha. Sasa UAMSHO unapoanza kupungua ndani ya nyumba, dhambi na uasi hujipenyeza kanisani. Na tunapotumia neno kujipenyeza, manake sio kitu cha wazi. Kujipenyeza manake ni kuingia kwa siri, taratibu, pole pole. Kama watu hawana macho ya kiroho, sio rahisi kuona dhambi zinazojipenyeza ndani ya kanisa kwa siri. Kwa hiyo kadiri UAMSHO unavyopungua pole pole, dhambi nazo zinajipenyeza taratibu, pole pole, pole pole, pole pole. Unaweza kushangaa, ulikuwa huna mawazo mabaya, sasa hivi mawazo mabaya yanapata nafasi moyoni mwako kirahisi. Unashangaa namna gani unapita hapo unasikia mziki unapigwa wa kidunia, unapotoka kwenye ile eneo unasikia ule mziki sasa umehamia moyoni, unaimba kabisa, unausikiliza. Manake dhambi inaanza kupata nafasi, inapenya. Hivi ninavyozungumza, kuna watu tayari dhambi imeshapenya kwenye mioyo yao, imeshapenya kwenye mawazo yao, imeshapenya nafsini mwao, imeshapenya kwenye nia ya roho zao. Kuna kitu tofauti kimepenya. Na dhambi zilizojipenyeza kanisani au katika maisha ya watu. Unaposema kanisani, na unapojua kanisa, tunaposema kanisa tunamaanisha mtu. Mtu mmoja ni kanisa. Msema mimi ni kanisa. Kwa hiyo usiwe na mawazo ya kuona kanisa in general. Kanisa ni wewe. Dhambi inapopenya kwenye moyo wako, UAMSHO unaanza kupungua. Au UAMSHO unapopungua, dhambi inaanza kupenya. Sasa sikiliza, dhambi zinazojipenyeza inahitaji extraordinary power kuing'oa. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo dhambi zilizojipenyeza makanisani au katika maisha ya watu zinapopata nafasi na kuongezeka, UAMSHO ndio unapungua kabisa. Kwa sababu dhambi haiwezi kuingia tu pa, kuna namna fulani inapewa nafasi.
Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. It means kwamba shetani hana mamlaka ya kukaa ndani ya moyo wa mtu isipokuwa amepewa nafasi. Sasa shetani hawezi kuingia kwenye maisha yako isipokuwa umempa authority. Sema amen. Sasa kinachotokea, dhambi zilizojipenyeza kwenye moyo wa mtu zikipewa nafasi na zisiposhughulikiwa na kudhibitiwa, sasa hapo UAMSHO unatoweka kabisa. Na hili ndiyo jambo la kusikitisha ambalo linalipata kanisa la siku za mwisho, kwa sababu iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, wanafikiri wako salama, kumbe wanatembea katika mstari wa hatari. Wanafikiri wanaenda mbinguni, kumbe walishaachwa. Wanafikiri wanaabudu katika roho na kweli, kumbe wanapiga makelele mbele za Bwana. Huo unaitwa usalama wa uongo. Sasa kuna watu wanaishi ndani ya wokovu kwa kutegemea usalama wa uongo. Lazima ugeuke. Lazima macho yako yafunguliwe ili uelewe aina ya wokovu unaoishi sio hiyo Mungu anaitaka. Na hii ndio sababu kila mtu anasema nimeokoka, kwa sababu standard za wokovu hazipo. Ni rahisi hata mlevi kusema nimeokoka. Kwa nini? Standard zimepungua. Kwa kila mtu anaona anaweza kuokoka tu. Nataka niseme hapa mbele ya watu wote msikie, wokovu sio jambo rahisi. Ndio sababu kuna gharama na wengi wameshindwa kulipa gharama. Na ndio maana Yesu alisema wengi watataka kupita katika njia na mlango ulio mwembamba wasiweze. Vinginevyo Yesu angesema mtapita tu, ni rahisi. Hizo ni zihaka za shetani, kila mtu kusema ameokoka. Na kanisa msipoamka mnamezwa wote, kwa sababu hiyo ni mbinu ya ibilisi kufuta wokovu duniani. Anakuja kwa njia inaitwa compromise. Tukubali, lakini maisha yetu yako pale pale. Sema amen. Maanake ni lazima kanisa lijae standard za wokovu, ili mtu anapojifanya ameokoka anawekwa kwenye kipimo cha wokovu, anawekwa kwenye kikango cha wokovu, anajiona bado hajaokoka, anahitaji kuokoka. Sasa jambo la hatari sana, kanisa linapojisahau na kuacha kushughulikia vitu kama hivi vinavyojipenyeza, kwa sababu hatuhitaji kuwa watu rahisi wa kuambiwa tu nimeokoka alafu tunamwacha tu mtu. Lazima atueleze aliokokaje, anao ushuhuda, kwa sababu aliye na mwana ana ushuhuda. Sasa UAMSHO ukitoweka, dhambi zinashamiri. Dhambi zinafanya nini? Zinashamiri na kulitawala kanisa. Unaanza kushangaa watu sasa wanakosa nguvu ya kukemea dhambi wazi wazi. UAMSHO unapotoweka, dhambi zinashamiri kanisani na kulitawala kanisa. Kwa hiyo unakuta mpaka mchungaji naye anakunjwa, anakosa uwezo wa kukemea watu wake. Na kanisa ambalo lilianza kwa nguvu za UAMSHO Linapotoa nafasi kwa dhambi mpaka na dhambi ikalikalia ikalitawala, sasa kanisa hilo linabadilika, linakuwa dini. Dini isiyo na msaada wa kiroho juu ya maisha ya watu. Ndio maana unaona huko kwenye dini kumejaa walevi, lakini bado wanalelewa. Manake dini hizi sasa ambazo zimepoteza UAMSHO tayari zimekuwa ni kama taasisi ambazo zinajinasibu, zinamtangaza Yesu, lakini hazina msaada wowote wa maisha ya kiroho ya watu wao. Kanisa lenye UAMSHO lazima libebe package inayowasaidia watu wake kiroho washinde uzinzi, washinde ulevi, washinde tamaa, washinde ugomvi, washinde hasira, washinde zinaa, washinde yote. Tusikubali kijinga kukamatwa na hizi roho za dini. Tusife kama punda anakamatwa na fisi anaguna tu. Hasemi mpaka analiwa. Hamna, mimi sikubali. Sema amen. Na ni lazima ili UAMSHO urudi, ni lazima injili isiyopepesa macho ihubiriwe bila kujali watu watasema nini. Kwa sababu na huu moja umoja unaoanzishwa kila mahali ndio unaoua Upentekoste. Usiseme Bwana maana tunashirikiana nao. Wewe unashirikiana na giza. Kuna ushirika kati ya giza na nuru. Kwanza katika kushirikiana unapata nini? Faida za kimwili tu. Eti juzi mkutano unaandaliwa, eti tukae kikao. Yaani mimi siku nilisikia hasira sana. Kikao cha maandalizi ya mkutano wa Injili na watu ambao madhabahu zao zimejaa giza, zimetawaliwa na dhambi. Inawezekana hiyo? Shetani ana mbinu na hatukosi kuzijua ila zake. Hii ni injili inayoliandaa kanisa kwenda kwa baba yao, kwa Mungu aliyelinunua. Acha kutafuta mambo ya dunia, yanapita. Kanisa la kwanza la mitume lingetafuta umoja wa kwenda kusema kwenye serikali ya Mafarisayo na wakuu wa makuhani, wokovu ungetufikia. Waliambiwa kama mnataka tushirikiane, msiwaambie watu habari ya jina la Yesu. Wakasema no, amueni, hukumuni wenyewe, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyosikia, mambo tuliyoyaona, na mikono yetu ikayapapasa. Imetupasa kumtii Mungu kuliko watu. Kuna vitu vinamsaidia mpinga Kristo kazi. Turudi kwenye misingi, kwa sababu imeandikwa tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sasa ni jambo la hatari ikiwa tunawahubiri watu wanaamua kuacha dhambi zao, halafu wanaingia kwenye makanisa yaliyopoteza UAMSHO. Hiyo ni kazi ya kuchosha, ni kuwavua samaki bahari ya Shamu, unawahamishia ziwa Victoria. Hakuna ulichofanya. Ndio shetani anafanya huu mtindo. Okokeni, bakini hapo. Nani anakudanganya? Sikiliza. Dini iliyopoteza UAMSHO, dhehebu au kanisa ambalo ndani yake hakuna injili iliyo hai iletayo wokovu, imsaidiaye binadamu kuacha dhambi, hiyo Poteza UAMSHO. Na kwa revelation ya kimaandiko hiyo, hicho kinaitwa kiriba cha kale. Sema kiriba cha kale. Sasa watu kwa desturi hawawezi kuchukua divai mpya wakaitunza kwenye kiriba cha kale. Hapana, ni sharti divai mpya itunzwe kwenye kiriba kipya. Kwa sababu gani? Divai mpya ina nguvu, divai mpya ina uwezo, divai mpya ni kali. Kiriba cha kale kimechoka. Ile gesi ya divai mpya inapowekwa pale, kiriba lazima kipasuke na divai imwagike. Ndio sababu watu wote wanaojifanya wameokoka wanarudi kwenye dini zao, viriba vya kale, wokovu wao unamwagika, wanabaki kwenye dhambi. Umeupata huo ufunuo? Na ni lazima kanisa ambalo linamiliki, linatembea na UAMSHO, lijivunia wokovu, na wala msikubali mtu yeyote awatie utumwani kwa elimu ya kipumbavu. Hauwezi kuokoka ukabaki chini ya kanisa lisilo na msingi wa wokovu. Never. Never.
Amen.
Never. Never. Kwa sababu kipofu hawezi kumwongoza kipofu, watapotea wote. Vinginevyo Yesu alipoanzisha wokovu, wale watu 120 angewaambia rudini kwa wakuu wa makuhani, rudini kwa Mafarisayo mkalelewe. Lakini aliwatenga, wakakaa kwenye nyumba ya mtu gorofani, wakaanzisha kitu tofauti. Kuokoka na kutoka kwenye dini ni principle ya kimbingu. Yaani mimi nasikia raha, nasikia kuwa upande wa Bwana. Na wale mnaojichanganya changanya kila mahali unaenda, ndio huwezi kufurahia injili kama hii, kwa sababu umeshakuwa malaya wa kiroho. Biblia inasema unajifunza siku zote, lakini haufikii ujuzi wa kweli. Unatangatanga kila mahali, lakini umebaki kuwa mjinga siku zote. Wao wamjuao Mungu wao watamngoja kwa utulivu, kwa sababu sio mahali penye matetemeko ndio kuna Mungu, wala sio mahali kwenye upepo unaoangusha miti kuna Mungu, wala sio mahali panaposhuka moto kuna Mungu. Mungu anasema kwa sauti ya utulivu, na waliotulia kwake wataisikia sauti yake, lakini walio na papara kama wewe watapitwa. Na kanisa linapokubali kutembea na kuishi bila UAMSHO, shetani anaanza kuonea watu. Anaonea watu kwa dhambi ya zinaa, anaonea watu kwa dhambi ya chuki, anaonea watu kwa dhambi ya magomvi, anaonea watu kwa migogoro ya ndoa. Unashangaa watu wanavunja vunja ndoa ovyo ovyo bila kujua sababu ya msingi ni nini. Hiyo ni kwa sababu nguvu ya kuwasaidia kushinda imetishwa. Kuna watu wengi mnaonewa na shetani. Hata unapolala ndoto unazoota ni za kuonewa. Huna furaha halisi ya wokovu. Ujasiri wa kweli uko wapi?
Kuna kitu umepoteza, kuna kitu umeibiwa, umewapa nafasi wageni, wameenda na kila kitu. Simama juu, inua mikono yako. Nguvu zote za pepo, majeshi ya shetani, majeshi ya kuzimu, majeshi ya kuzimu, pepo majini, pepo majini, pepo majini, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka shetani, toka shetani, toka pepo, vifungo vya majini, vifungo vya majini, sikiliza, toka. Inua mkono wako juu sasa. Kila kifungo cha shetani, pepo majini, pepo majini, tamaa ya dhambi, vishawishi vya dunia, katika jina la Yesu Kristo. Huo moto unapita hapo na kufungua. Moto wa Roho Mtakatifu unapita hapo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Shetani, achia! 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 Vifungo vyote vya giza vilivyofunga nafsi, vilivyofunga hatua za wokovu, zilizofunga hatua za wokovu, zilizofunga hatua za wokovu, mapepo yaliyofunga hatua za wokovu, mapepo yaliyokamata hatua za wokovu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, toka mwachie mwanamke, toka mwachie mwanaume, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Achia, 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 achia. Ninakuombea neema ya Mungu sasa ikuondolee uzito huo. Huo uzito uliokamata maisha yako kwa chini. Uachie moyo wako, uachie nafsi yako, uachie roho yako, uachie nia yako, uachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema mimi nataka niokoke. Nyosha mkono wako juu. Unasema nataka niokoke leo. Hujawahi kuokoka. Sasa unataka kuokoka, nyosha mkono, nyosha mkono. Usijifiche. Unafanya makosa makubwa sana wakati unajua kabisa hitaji lako ni kuokoka, halafu unataka kujificha.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, leo nimekubali kuokoka. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike leo kwenye kitabu cha uzima. Unisamehe dhambi zangu zote, unitakase, uniondolee mikosi, uniondolee balaa na hila za shetani zisipate nafasi ndani ya moyo wangu. Kuanzia leo, karibu Yesu, ukae ndani yangu, uwe Bwana na mtawala wa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa kazi kubwa inayofanyika sasa katika maisha ya watu hawa.
Tumetangaza kufunguliwa, tumetangaza kuponywa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu, haleluya.